Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Baba Mwenyezi, tunakushukuru siku ingine, siku mpya. Asante kwa sababu ya siku hii mpya. Tunakushukuru kwa usingizi wa jana usiku na leo umetuamsha. Tunakuomba uwe pamoja na sisi, utukinge na hatari zote za mwili na za roho. Hata wale ambao wanapitia changamoto nyingi, Mwenyezi Mungu, tunakukabidhi uwalinde. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Mtazamaji mpendwa, karibu kwa tafakari ya leo Jumatano katika wiki hii ya Octave ya Pasaka. Na tunaanza kwa kusoma Injili ya Luka 24 mstari wa 13 hadi 35. Luka 24 mstari wa 13 hadi 35. Safari ya kwenda Emmaus. Siku hiyo hiyo wawili kati ya wafuasi wake Yesu wakawa wanakwenda katika kijiji kimoja kiitwacho Emau, umbali wa kilomita 11 kutoka Yerusalemu. Wakawa wanazungumza juu ya hayo yote yaliyotukia. Walipokuwa wakizungumza na kujadiliana, Yesu mwenyewe akatokea akatembea pamoja nao. Walimuona kwa macho, lakini hawakumtambua. Akawauliza, mnazungumza nini huku mnatembea? Nao wakasimama kimya, nyuso zao wamezikunja kwa huzuni. Mmoja aitwaye Kleopa akamjibu, je, wewe ni mgeni peke yako Yerusalemu ambaye hujui yaliyotukia huko siku hizi? Naye akawajibu, mambo gani? Hao wakamjibu, mambo yaliyompata Yesu wa Nazareti. Yeye alikuwa nabii mwenye uwezo wa kutenda na kufundisha mbele ya Mungu na mbele ya watu wote. Makuhani na watawala wote wetu walimtoa ahukumiwe kufa, wakamsulubisha. Lakini sisi tulitumaini kwamba yeye ndiye angeikomboa Israeli. Zaidi ya hayo yote, leo ni siku ya tatu tangu mambo hayo yalipotendeka. Tena wanawake wengine wa kwetu wameshtuka, walikwenda kaburini mapema asubuhi wasiukute mwili wake. Wakarudi wakasema kwamba walitokewa na malaika waliowaambia kwamba alikuwa hai. Wengine wetu walikwenda kaburini wakashuhudia yale waliosema hao wanawake, ila yeye hawakumuona. Kisha Yesu akawaambia, mbona mu wapumbavu kiasi hicho, na mioyo yenu ni mizito hivyo kusadiki yote yaliyonenwa na manabii? Je, haikumpasa Kristu kuteswa na hivyo aingie katika utukufu wake? Akawafafanulia mambo yote yaliyomhusu yeye katika maandiko matakatifu, kuanzia Mose hadi manabii wote. Walipokaribia kile kijiji walichokuwa wanakiendea, Yesu akafanya kama kwenda anaendelea na safari. Lakini wao wakamsihi wakisema, kaa pamoja nasi, maana kuna kuchwa na usiku unakaribia. Basi Yesu akaingia kijijini, akakaa pamoja nao. Alipoketi kula chakula pamoja nao, akachukua mkate, akaubariki, akaumega, akawapa. Mara macho yao yakafumbuliwa, wakamtambua, lakini yeye akatoweka kati yao. Basi wakaambiana, je, mioyo yetu haikuwa inawaka ndani yetu wakati alipokuwa anatufafanulia maandiko matakatifu kule njiani? Wakaondoka saa ile ile, wakarudi Yerusalemu, wakawakuta wale mitume 11 na wale wengine waliokuwa pamoja nao wamekusanyika, wakisema, hakika Bwana amefufuka, amemtokea Simoni. Basi hao wafuasi wawili wakawajulisha yale yaliyowapata njiani na jinsi walivyomtambua katika kumega mkate. Neno la Mungu.
Sifa kwako e Kristo. Mpendwa mtazamaji, Mkristo mpendwa, leo basi tunasikia tukio lingine lililotokea wakati Yesu yeye alipowatokea wale wawili waliokuwa wanaenda huko Jerusalem, ambao Yesu aliwatokea walikuwa wametoka Jerusalem na walikuwa wanaenda zao, na hawakumtambua Kristo. Lakini kabla hata tujaenda kuangalia hawa, tunasikia pia somo la kwanza, Petro na Yohane wameenda, na walipokuwa huko kuhubiri, kuna mtu mmoja ambaye alikuwa hajiwezi, na yeye alikuwa naomba msaada. Na yeye alipowaona Petro na Yohane alisema, basi leo mimi nimeshukuru kwa sababu nitapata pesa. Kuna hawa ambao watanipatia pesa. Na huyu mtu akaanza kuomba aweze kusaidiwa. Na Petro na Yohane walipomkaribia wakaona anaombaomba, Petro alimwambia, sisi hatuna chochote, hatuna pesa, hatuna dhahabu, lakini kwa jina la Yesu Mnazareti tunakuamua usimame utembee. Na yule mtu akasitasita, lakini alishikwa mkono na akainama, akasimama na akaanza kutembea. Na aliweza kupata nguvu kwa sababu aliombewa kutoka kwa jina la Yesu Mnazareti. Jina la Yesu lilipotajwa tu, huyu mtu aliweza kutembea. Tunaona nguvu ya Roho Mtakatifu, tunaona nguvu ya ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo inaendelea kwa kasi. Ndugu zangu, dada zangu, huyu Kristo mfufuka atakuponya wewe kama ni mgonjwa. Kwa jina la Yesu Kristo, mahali popote upo, Kristo atakuponya. Wewe kama labda uko kwenye kitanda, labda wewe kama uko nyumbani ni mgonjwa wa afya, kwa jina la Yesu Kristo utapona, na utapona kwa imani hiyo kuu ya huyu Kristo mfufuka, yuko hai, hayuko kaburini tena. Na huyu Kristo ambaye hayuko kaburini tena tunamkuta pamoja na hawa watu ambao walikuwa wafuasi wa Yesu, wanatoroka kutoka Jerusalem wanaenda Emmaus. Walikuwa ni wafuasi sugu wa Yesu na walikuwa wanamfuata Yesu, na sasa wameona Yesu amekufa msalabani, wamepoteza matumaini. Matumaini yao yote imeisha. Wameona ako kaburi, ako kwenye msalaba, amekufa, amezikwa kaburini, na imani yao wamekata tamaa, wamedhoofika. Na ndio tunasikia wanarudi zao. Yesu anakutana nao, anaingia katikati yao anapozungumza, wanaponenda, na anasikia anawauliza ni nini hicho mnazungumzia? Wakasema, wewe ni wewe peke yako hapa Jerusalem, hujui yale mambo yametokea. Akauliza, mambo gani? Yesu Mnazareti, yule ambaye tulijua atakuja kutukomboa, jinsi alivyoteswa akauawa. Na hata tunasikia rumors, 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 ati amefufuka, ameonekana na kina mama fulani, na hata wanafunzi wengine wamekutana na yeye. So sisi hatujui, lakini hivyo ndivyo mambo ilivyo. Na ndio Yesu anawaambia nyinyi ni namna gani? Haya ni maandiko ambayo yako, na akaanza kuwafunulia maandiko matakatifu yale yalikuwa yameandikwa katika Biblia tangu mwanzo, jinsi mwana wa Mungu atakavyoteswa, atakufa na atafufuka siku ya tatu. Hao watu waliendelea na safari, lakini walipofika mahali walipokuwa naenda, yeye akajifanya anaendelea na safari. Wakamwambia, oh Bwana, tuingie ndani ya nyumba, kuna kwa usiku, ulale kwetu. Basi akakubali, wakaingia ndani, na wakati alipochukua mkate akaangalia juu, akashukuru, akaumega. Tunasikia macho yao ilifunguka na wakajua ni yule Yesu Nazareti. Wakakumbuka yale mambo aliyofanya wakati wa karamu ya mwisho. Wakatoka mara moja Wakaenda kuambia wanafunzi wengine wamekutana na Yesu njiani. Ndugu zangu, hawa wanafunzi hawakumtambua Yesu hata alipokuwa anatembea nao. Hawakumtambua Yesu hata katika alipokuwa anafafanua neno la Mungu walipokuwa safarini. Lakini walifunguka macho yao wakati wa kumega mkate. Sisi tunakuja kwa ibada ya misa mara nyingi, neno la Mungu linasomwa na kuna mahubiri ambao huwa yanatolewa. Je, wewe huwa unamtambua Kristo wakati huo? Au bado wewe na mimi tuko kwenye giza? Je, wakati wa Ekaristi Takatifu, wakati mwili wa Yesu unainuliwa, huu ndio mwili wangu. Wakati kikombe kinachoinuliwa, hii ndiyo damu yangu. Je, macho yako hufumbuliwa? Kristo amefufuka na amekutana na wawili ambao walikuwa wamepoteza matumaini, ambao walikuwa wamekata tamaa. Labda wewe na mimi tumekata tamaa. Labda tunapitia shida nyingi, tumeona giza, tunapitia kwenye giza, tumekata tamaa, tumepoteza matumaini. Yesu Kristo mfufuka yu pamoja na sisi. Sisi tuko kwenye safari. Sisi tunatembea tukiwa hapa duniani. Safari yetu ni ya kwenda mbinguni. Na tunapokuwa katika safari ya kwenda mbinguni, tunahitaji Yesu. Yesu aje atufafanulie Biblia, na hasa tujue kwamba hii safari iko na mwisho wake, na mwisho wake ni mbinguni. Mwisho wake ni mbinguni, sisi wasafiri. Na tujue kwamba tukiwa hapa duniani, hii dunia sio yetu, sisi ni wasafiri. Tumuombe Mwenyezi Mungu katika neno hii, na katika tafakari yetu hii ya leo, tuweze kusikiliza neno la Mungu kwa makini. Neno la Mungu wakati wa misa tuweze kufunguka macho yetu. Wakati wa ibada takatifu ya misa, Yesu Kristo aweze kila siku kutufumbua macho na akili zetu, tumujue na tumuone na macho yetu. Hawa mitume walikuwa kwenye giza, hawa mitume walikuwa kwenye giza, lakini imani yao iliinuliwa wakati wa kumega mkate. Tumwombe Yesu Kristo atuzidishie imani, tumwamini, tumjue vizuri na vizuri, na tujue wakati wa misa na wakati wowote yeye yuko pamoja na sisi na ametutangulia tu, ameenda mbinguni kututayarishia makao. Na tunakutana na yeye katika Ekaristi hapa katika altare hii. Yeye huwa ako na uhai hapa katika altare. Imani yetu, tumuombe Mungu leo kwamba atuzidishie imani na tusiwe kama hawa wawili wa Emmaus ambao hawakuweza kumtambua Kristu mpaka wakati wa kumega mkate. Tumsifu Yesu Kristu, na Mwenyezi Mungu akubariki. Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.